Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasulun nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana ya rabbal alamin. Amma ba'du, yeo kwa kuwa ni khitami ya hili darasa kwa nidhamu iliyopangiliwa, lakini darasa huendelea hapa. Huwa kuna darasa kila Ijumaa baina magharibi na isha, tena la tafsiri ya Qur'ani. Lakini kuna nidhamu siku ya sita huwa tuna darasa kwa wafungao sita na wasofunga. Darasa si la mfungaji, darasa ni la kujenga imani, na kule ukiwa umefunga huwa ile imani tayari uko kwenye mahala ambako ni rahisi kujengeka ile imani. Mimi leo nimependelea kumzungumza mwanamke, na mwanamke nitamzungumza makusudio ya mwanamke ala wajhi al-umumi, yani mwanamke in general, lakini haswa lengo nataka nimlenge mama. Lengo haswa nataka nimlenge mama, lakini mwanzo nikuelezee huyu mwanamke ni namna gani Uislamu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtambua mwanamke, na mimi na wewe tumwangalia namna gani. Pili, niye nimuelezee mama katika Uislamu, namna gani mama katika Uislamu amepewa daraja gani, na mimi na wewe huyu mama tumempa kipawa mbele kiasi gani. Maana husikitisha, kuna watu huamini ukielezewa huyu ni mamake, ule muamala anaoamiliana naye ule mama. Mwanamke ala wajhi al-umumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kiumbe kama huyu hawezi huzni, hawezi huzni. Hakuna kitu ambacho kwamba mwanamke hakiwezi kama huzni. Mwanamke aweza kubeba matatizo, lakini hawezi kubeba huzni. Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia ahuzunike mwanamke kabisa. Mwenyezi Mungu atuelezea katika Surat Al-Qasas, kay taqarra ainuha wala tahzan. Alipopekwa Nabii Allah Musa aliambiwa kay taqarra ainuha, ili awe ni kituzo chake cha ito na isiwe ni huzni kwake yeye. Kadhalika katika Surat Al-Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia antaqarra a'yunuhunna wala tahzan. Kadhalika katika surati Maryam anena fanadaha min tahtiha alla tahzani. Na mimi nitakuwa kama Ustadhi Yusuf nitakamalize. Alla tahzani. Umeona hawa ni wanawake tofauti, tena ni wanawake ambao kwamba wametauliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu akayua kwamba hawa waja wema, wanawake wema na huzni hawaiwezi. Haya hawa wetu hawa mwema, lakini Mwenyezi Mungu hakuambia subirini na hiyo huzni iliyowapata. Mi haswa sitaki nyinyi mupate huzni. Na katika surati Al-Qasas pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mama yake Nabii Allah Musa, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Na hii aya yatuonesha kwamba uwezo wa Mungu ni tofauti na fikra ya mwanadamu. Pale mwanadamu aonapo ndipo pa kuokoka, Mwenyezi Mungu kwambia, pale mwanadamu anapoona hapa ndio pa kuangamia, Mwenyezi Mungu kwambia hapa mimi ndo namuokoa mtu. Manake ukikiangalia hichi kisa, aambiwe kijana Ataka atindwe. Sasa ni kumkimbiza kutindwa, uambiwa mtie kwenye tano. He? Tano henda kaambiswa mofa, henda katiwa kijana, sitaki kumchoma. Mwenyezi Mungu anena wewe hapo unapo ndipo mahala pa kuangamia, kwangu mimi ndio mahala pa kuokoka. Baada ya kumtoa hapo, ambiwa haya, mtie katika tabuti, kisha kwenye hilo yani mtie kwenye kasha, kisha hilo kasha sende nalo porini ukalisita, fa alqihi fil yam, litupe mtoni. He, aoweae mambo kazi na hono mto si mto wa Garseni ni mto wa Nile, mto manake si mto wa Dhihaka. Naenda ukutupwa ni kijana handa kuzaliwa.
Subhanallah jalla jalaluhu.
Ya, akili hazikubali kwamba kijana atiwe kwenye mto kwamba atakwenda kuokoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena nyinyi akili yenu mwaona hapa mpa kuangamia, lakini kudra yangu hapa ndipo pa kuokoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mamake Nabii Allahi Musa, akamwambia wala takhafi, we fanya tulokwambia, wala tahzani, wala usihuzunike. Asli manake hufai kuhuzunika, usiwe na hofu. Manake waweza kuwa na hofu lakini ukahuzunika. Sasa umeambiwa usiwe na hofu, ukanena basi sina hofu, lakini mmesikitika kumkosa mwanangu. Ni kama pale zingine mtu aweza kuwa amepata kazi mahala akawa atakuwa mbali na familia yake, lakini ile kazi ni nzuri, akawa wale famili hawana hofu, mashallah, security nzuri bwana, kuna ulinzi, kuna nini na mshahara mzuri, lakini itabaki kuna huzuni ya kuwa uko mbali. Mwenyezi Mungu amwambia hoko kuwa uko, atakuwa uko mbali wewe, la kwanza usiche na pili usihuzunike. Kwa nini? Inna raduhu ilaiki, si tu hatorudi tena kwamba mwanao tu, wajailuhu minal mursalin, tutamrudisha kwako, na harudi tena kwamba ni Musa kama ulivyomzaa wewe kwamba Musa mwanao. Atarudi sasa ni Musa ambaye ana na ausima, ana na cheo, cheo chenyewe ni kuwa ni nabii mursal ulul azmi. Subhanallah. Shahidi katika hii aya ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuondoshea mwanamke kitu gani? Huzni. Kwa hiyo utaona katika hizi aya namna gani mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba mwanadamu, akaumba mbea ya kiume, akaumba mbea ya kike, lakini akajalia kwamba huzni kwa mwanamke ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Tumeishi katika wedha ya Ramadhani. Alhamdulillah, kuna watu mashallah walikiangalia wazazi wao vizuri, na hasa tukimzungumza mzazi yao, kama tulionena mababa tuwekeni kando. Si kwa mababa hawana umuhimu wao, lakini mara nyingi baba huheshimiwa kwa kupitia kuogopewa. Mama, baba huheshimiwa kwa kupitia kuogopewa, kwa sababu mababa wengi ni majabari, mababa wengi wapenda ubopari. Si, ni nadira ukakuta kuna mama ana udikteta, ni nadira. Lakini wallahi kuna mababa wengi watoto vijana zao hawawaheshimu, huwacha kwa ule udikteta, huwacha, hawawaheshimu. Kuna tofauti ya kuheshimiwa na kuchewa. Na ukitaka kujua wewe tofauti yake, angalia, jiangalie wewe ukiwa huko, wanao hali gani unapozungumza na wewe, hukuuliza angalau baba utakuya lini? Ukiona hawakuulizi, yua wanao hukucha wewe, hawakuheshimu. Ukiona watakuuliza baba wajalini, yua wanao hukuheshimu, hawakuchi. Na umuhimu ni kuheshimiwa, si kuchewa. Na ndio kwa masahaba walikuwa hawamchi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa hakuna amchao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa na jambo lolote huweza kwenda kumwambia, lakini kuna vijana hawawezi kumwambia babake baada ya salamu alaikum au shikamoo basi, au ambiwe na baba yambo ajibu yamekwisa. Lakini mamama maskini, badala wao Mwenyezi Mungu amewajalia hawana udikteta, hurudi vijana wakawa madikteta kwa mama zao, wakawa huwafanya watakavyo wao. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mwanamke hakuumbiwa huzuni. Vipi wewe, je, wamhuzunisha mamako? Sababu ya huzuni ya mamako kuhuzunika kwa jambo lolote ni wewe. Jitahidi usimhuzunishe mamako, Usimhuzunishe mke wako, usimhuzunishe ukhti yako, usimhuzunishe binti yako. Hawa wote ni wanawake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia katika nyoyo zao kuweza kubeba huzuni. Siku moja kuna kijana alimuuliza mamake, mama, kwa nini mimi nakuona wewe sana wapenda kulialia? Mama akamjibu, kwa mimi mwanamke, wanawake tabia yetu twapenda kulia. Ule kijana akamwambia, bado mimi siyafahamu swala langu mpaka sasa nilipolielekeza kwako haliyaniletea jawabu ambalo nilitakalo. Mamake akamkumbatia ule mwanawe akamwambia, iko siku utakuya kufahamu kwa nini mimi nalia. Ule kijana akamwendea babake akamwambia, baba, kwa nini mama apenda mno kulia? Baba akamwambia, ah, wajua wanawake mmaderea, saa zote wapenda kulia. La haula wala quwwata illa billah. Ndo kazi yao wao. Mwanamke akiwa na furaha hulia, akiwa na huzuni hulia, akipenda hulia, akitukia hulia, huwa humuelewi. Kijana akaona bado pia siyapata jawabu, kunambia kwamba tabia ya wanawake kazi yao kulia bila sababu. Ule kijana akaona kwamba ngoja nizengee mzee mwenye hikma, mzee mwenye busara. Wajua saa ingine kuna masala mengine si ya wanazuoni. Lakini inaweza kuwa mtu mashallah ana elimu, lakini kukawa kuna watu wana hikma kushinda hata ule mwanachuoni. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma nabii mursal ulul azmi, lakini akamuonesha kwamba kuna watu wana ujuzi ambao wewe huyuya, akampeka kwa Nabii Allah, kwa Khidr. Na Khidri hata apewe daraja atakavyo kupewa. Maana yake wanazuoni wametofautiana, nani nani awe we mpeke pale utakapo, lakini si Nabii Allah Musa. Khidri mpeke utakapo, lakini si Nabii Allah Musa. Sasa huyu akamwendea mzee mmoja mwenye hikma, akamuuliza, akamwambia, babu, nataka kuuliza jambo. Si babu yake, yani mtu mzima. Ehe, swala gani? Akamwambia, kwa nini wanawake wapenda kulia? Ule mzee akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanamke alimjalia ana mabega mapana, alimpa mbavu pana ili kuweza kubeba matatizo. Kisha akamjalia akampa na dhiraa laini kwa ajili ya kuweza kama kumliwaza yeye ule mwanamke. Ule mwanamke kila akiwa dhiraa zake ni laini humsaidia yeye katika kumfanya awe flexible, yani awe ajihisi uko sawa kuliko mwanamke akiwa shadda adhalati. Yo wanawake hupelekwa gym. Wallahi, mambo ya kinyume. Mwanamke ameumbwa awe borohoa, wao huwapeleka wanawake kwenda kuwakaza kaza mili, wakazane kazane. We huoni wanawake wamewekewa dhahabu? Dhahabu leo wamepitisha kwamba moya katika faida ya dhahabu inayofanya katika mwili wa mwanadamu ni kulainisha mwili. We mwanamume henda ukatunda dhahabu wate walainike lainike, wanaume hawaielewi. Ukitia kwenye shingo mara utamwona mwanamume ameanza kuvunda shingo. Dhahabu haikuwekewa wanaume kusudi, kwa sababu dhahabu huvunda ziungo za mwanadamu. Kwa hiyo ule mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia ule ulaini kwake yeye ni sifa, na ndio huishi kwa raha zaidi kuliko akiwa amepindana. Huyu kijana, huyu mzee kisha akamwambia jambo jingine, akamwambia amempa nguvu ya ndani ambayo mwanamume hana. Mwanamke ana nguvu ya ndani ya kuweza kubeba mambo, mwanamume hana. Mwanamke aweza kubeba mambo, mwanamke aweza kulisha na yeye anandaa, mwanamke aweza kuuguza na yeye ni mgonjwa, mwanamke aweza kulaza mwende na yeye husindia. Si sana, na sisi wengi hapa tumeoa, si sana ukamkuta na huku tukiuliza hapa nyani amewahi kumlalisha mumewe mkewe, utapata Sufur bi sufur. Lakini nyani amelalishwa na mkewe ni wengi, pengine sote, kama si sote, kama wewe huyajaliwa zengea mwingine wa kuoa. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ni mwanamke, ule kuwa yeye mwanamke, si kwa wewe umemuoa. Ndio tabia ya mwanamke, haridhiki kulala yeye kabla hajamlalisha mwendani wake. Ikiwa mama kumlalisha mwanawe, ikiwa ni mke kumlalisha mumewe. Si maana kwamba ati wewe umechoka umefanya nini. Kuna wanawake wengine huchoka zaidi kushinda wanaume, haswa kuna mila mingine ambayo kwamba itakaipigwa zita. Kuna mila wanawake ndio enda kuteka mai, wanawake ndio enda kuteka kuni. Hii mila itakaipigwe marufuku. Hai, mwanamke hakuumbiwa kazi zile. Kuna watu wallahi huwatesa wake zao. Mwanamke atakwenda masafa sijui ya meli ngapi kwenda kuteka mai, ende akakate na kuni. Mume nini pengine atoka kazi fulani, akia yeye piga kando yake au piga nguo zake akaketi maskani, angoje mke naye amalize kupika. Kuna mambo mengine yatakayopigwa marufuku, si haki katika Uislamu mambo kama hayo. Sasa Mwenyezi Mungu amempa nguvu ya ndani kuweza kubeba mambo ambayo kwamba mwanamume hana uwezo kama hunu. Kisha akamwambia, wakati watu wote wanapofeli katika matatizo yanapotokea, yeye mwanamke hubaki amenyamaa kwa ile nguvu ya kuvumilia. Mwanamke sengine aweza kumkuta amefikwa na mambo mpaka hawezi kunena. Ndipo hapo sasa utapomkuta mwanamke akifanya nini? Akibubujiko na matozi. Akamwambia, unapomuona mwanamke hulia na hakuna jambo ambalo kwamba liko mbele yake limemsababisha, huyo ni ule uzito ambao kwamba alikuwa ameuvumilia ndani yake mpaka umeaa, sasa hauwezekani tena kustahimili. Sasa ndio yale matozi yale mato hutokwa na matozi, si kwamba amedhulumiwa au si kwamba mathalan ameudhiwa, la, ni ule wingi wa kuvumilia, wingi wa kuvumilia ndio umfanyao mpaka yeye awe ndio aweza awe ndio umemsababisha kutokwa na matozi. Lakini hawa walikuwa ni wanawake hawa wetu wa siku hizi hawana time hata kubeba mambo. Wao time yao ni kupanga harusi, time yao ni kupanga zipindi, time yao ni kupanga mavazi, time yao ni kupanga makazi. Yani hawana ile time, hata time ya kulea hawana miskini, ambao ni masikitiko makubwa, na inshallah tutakuya tuyagusie kidogo. Kwa hiyo akamwambia, mwanangu, heshimu tozi la mwanamke, heshimu sana tozi la mwanamke. Unapomuona mwanamke ametokwa na matozi, huyo halikutoka kwa kazi ya bure. Lakini sasa suala, je, manake ya sasa waweza kumuona mwanamke hulia, ukimuuliza akakwambia sijui mume wangu hakunipa idi, mume wangu sijui hakunipa kadhaa, mume wangu, manake akakuelezea zitu ambazo kwamba si muqawimati alaish, si tutaitaye kwa si zitu za kilazima, si zitu la yani hali kwa mambo kwa mfumo aliopangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiliza. We hayakupati wanawake, henda matangani akakwambia anda wewe kulia, kisha na sisi mi mtabu kulia, we finike tu, we fanye ulia, mimi mashallah, mimi mwepesi. La, tabia ya kike si sana kuhadaa katika kulia, si sana. Lakini ikiwa hana ule uke ndipo pale huifanyisha. Lakini mwanamke mara nyingi akilia yataka uliheshimu lile tozi lake. Ila wenyewe wana maelezo hueleza, ukitaka kujua kilio cha kweli na kilio cha urongo. Kilio cha kweli hawezi, yani hatembezi mato huku na huku, lakini kilio cha urongo utamwona yeye, sisi huita kilio cha ubaranganya, utamwona hulia huku mwangalia huku mwangalia huku Lakini si yakwambia ukimwona mtu ufanya namna hiyo mhukumu moya kwa moya. Wewe tu siwe baranganya katika kulia kwako. Lakini uki kawaida kilio mtu akiwahulia hakikatan huwa hawezi hukulia huku angalia huku huku angalia huku, na dawa ya kutolia ni kuinua kichwa yu. Hata kijana ukimwona hulia, Usimwambie nyamaa, mwambie kelele. Akiinua kitu atanyamaa. Wewe ushawahi kumwona mtu ulia kitu ayu namna nini? Ini ni dawa mujarab. Ukimwona kijana wewe ulia, usimkimbilie. Nyama nyama, mwambie kale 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 le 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 nini tanyama mujarab, la yakhtalifu fiha ithnani. Ni dawa na wewe ukiwa hutaki kulia wewe jikazo, ukiinamisha kitu utalia. Inua kitu tu yule mnene. Inua hutolia kabisa. Huyu ndiye mwanamke. Sasa katika hawa wanawake kuna mama ambaye kwamba ndio alikuwa nataka nimzungumzie namna gani hakuna katika tarehe iliyopita kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe ardhi dini ambayo kwamba imekuja ikamheshimu mwanamke kama dini ya Uislamu, haswa mama. Leo utaona kwa Eidul Ummi wanaita Mother's Day, lakini Uislamu uliweka kitambo hini. Nena mambo yakiwekwa na wazungu, nasi hutaka tuingie siku ile mtu ati na yeye amtunukie mamake ua, siwe amtunukie pengine Idi hakumtunukia robu, kula hiyo robu sio le dera, hamkumtunukia dera, nguo muhimu amu nguo nzuri ankula ya kike mwalimu ndio hilo dera. Lakini atangojea Mother's Day ndo naye amtunukie mamake. La, haipendezi. Waislamu sisi mama amewekwa kipawa kikubwa sana. Wazazi kwa jumla, angalia ukitaka kujua wazazi katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea wale madhalim, wale wanaofanya mabaya, akatwambia siku ya Kiyama, yawaddu almujrimu yawma idhin law yaftadi yawma idhin bibanihi, kisha wa sahibatihi, kisha wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'an thumma. Lakini wazazi hawakutaka. Uko tayari wewe utasacrifice kwa wote ila wazazi. Wanazuoni watuambia maksudiwa kutotaiwa wazazi hapa ni kuheshimiwa mama. Kwa nini? Kwa sababu mama duniani alikuwa tayari kusacrifice kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo malipo ni kwamba wewe siku ya Kiyama uko tayari tia motoni wote ila wazazi. Kama itafika stage ni wazazi, nitaingia mwenyewe. Ameheshimiwa mama kwa sababu mama alikuwa uko tayari duniani afanye liwezekanalo. Yeye angalia, ukimwona apoteao na zaidi ampotezao mama, zaidi ampotezao mama. Manake mama lile sikitiko lake, takuwa iye mwanangu alale jela, takuwa iye mwanangu atiwe pingu, takuwa mwanangu, takuwa iye mwanangu, takuwa iye mwanangu, basi Allah ndo amekuwa hafai kabisa. Sasa mama katika Uislamu amepewa cheo ambacho kwamba hakuna katika dini yoyote iloheshimu wazazi, ilomheshimu mama kama Uislamu. Siku moja kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, barobaro mimi nimesikia fadhila za jihadi na mimi na afya yangu, mwili wangu aljaldi, niruhusu ya Rasulullah na mimi niende kwenye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wako hai? Akamwambia ummi, mamangu uko hai. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafiha fajahid, nenda jihadi yako, nenda kwa mamako. Fi rijlaiha jannatuka, kwenye miguu yake ndio utaipata pepo. Unataka pepo? Hiyo nenda utaipata kwenye miguu ya mamako. Angalia Uwaisul Qarani, Uwais bin Amir al-Qarani. Huyo Uwais alikuwa kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwa sahaba miskini, hakuwa sahaba, lakini alikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimwamini Mtume zama za Mtume. Ilomzuilia kutokwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mamake mtu mzima na mamake hakuzaa ila yeye. Akaata kwenda kuonana na Mtume kwa sababu ya kumtumikia mamake, na yuko Yaman huyu. Urongo kutoka huku mpaka kwenda, kutoka Yemen mpaka kwenda kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msafari ya miezi. Mama tamwatia nani? Hiyo watu, kuna watu wana wazazi, wana mama zao, Henda husafiri kwa ajili ya sijui culture, sijui kwa ajili ya madude gani, sijui mambo, hata kama ni maulidi, hata kama ni Idi. Una mama wewe tena mama mpangine mgonjwa na hakuna mwenye kumsimamia, au kwa ajili ya harusi, wasioane hao wenye kuoana. Sasa huyu Uwais, angalia namna gani ameata kwenda kuhudhuria angalau swala na Mtume swalla sallam, au kwenda kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Lakini daraja aloipata ni hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita Sayyidina Ali na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, akawaambia utakapokuja msafara wa kutoka Yaman, ulizieni, je, kunao watu kutoka sehemu za Karan? Akiwaambia wako, ulizeni, je, afikum Uwais bin Amir? Mukimkuta nendeni nitoleeni mimi salamu, alafu mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia tuombe Mungu na utustaghfirlie. Hey jamaa, yani kuna anayeomba Mungu zaidi ya Mtume? Kuna bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna anayeombea maghfira zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuonesha fadhila ya huyu mtu alofungizika kwa ajili ya nani? Mama. Nyinyi ambao nimewayea mimi, wewe Ali ambaye hakutopatikana sahaba aloweza kupata kuishi na Mtume kama alivyoishi sana Ali na Mtume. Meinukia nyumbani, baba ni Mtume, mama ni Khadija. Lakini ambiwa hata kama nimekuea mimi hapa, umeewa hapa hapa nyumbani, nenda kwa hoyo yule ambaye kwamba hata hayawahi kuya hata kuhudhuria swala ya sunna kwangu mimi, nenda mwambia kuombe dua. Na kweli ulipokuya msafara wakati wa khilafa Sayyidina Umar, wakaambiwa kuna msafara umekuya kutoka Yaman. Sayyidina Ali akawa huulizia, akaambiwa ni kijana tumekuja naye, kazi yake utunga mbuzi, uko wapi? Akaambiwa utamkuta. Akaenda akamwilia Sayyidina Umar akamwambia, halumma ila buqiyatina, twende, yale matakwa yetu tulikuwa tukiyatafuta siku zote yameshakuya. Wakatoka wakaya, akawasalimia, salamu alaikum ya Uwais al-Qarni. Waambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muuliza, mumenijuaje kama mimi ni Uwais? Akamwambia, ittaqu firasata almu'min. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Tirmidhi anena, ittaqu firasata almu'min fa innahu yara au yanzuru binurillah. Firasata almu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam anena nyoyo ikisafika mtu aweza kuona yambo, wewe ukaona mtu amejuaje huyu? Ni firasa. Mungu humpa firasa akaweza kitu akikiona tu akatambua. Akamwambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Kwa sababu ukisimama utaweza kuona huyu ndiye mimi. Kwa hiyo sisi tumepewa sifa zako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ule Uwais alikuwa kwa ana maradhi ya mbalanga, mamake akamuombea dua ikaondoka, ila sehemu fulani tu ilibakia kama iwe ni alama yake, na ndio alama aliyowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sisi Mtume alituelezea tumekutambua kwa alama fulani fulani. Basi kisha akamuelezea akamwambia, bwana, sisi tumepewa wasia Mtume akusalimia sallallahu alaihi wasallam, na tumeambiwa utufanyie jambo kadhaa na kadhaa. Akamwambia ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia, takuwa sina budi mimi kuwaombea, lakini yeye muhitaji dua. Akawaombea Uwais. Baadaye Sayyidina Umar alipomuona vile maskini maskini na kwenye khilafa, akamwambia kwa nini huji nikakusaidia? Akamwambia la, abqa fil ghabirin, mimi napenda nibaki namna hii, hakuna mtu anitambue. Mimi na wewe tungeitwa na governor ingekuwa opportunity hiyo bwana. Angalia, mimi nataka nibaki hivi hivi, watu wasinitambue. Kisha akamwambia sita hili jambo langu, tafadhali usimzungumzie mtu, sitaki watu wa kwetu wanijue mimi ni mtu nimetolewa salamu sijui na mtume sijui nini sijui nini. Huyu Uwais kwa ajili gani alisimama kumtumikia nani? Mamake. Kuna sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamuuliza, ya Rasulullah, nataka uniambie na mimi ni mtu gani ambaye kwamba mimi ni bora kusuhubiana naye, yani ni muhimu huyo nimtukue awe ndo rafiki yangu. Mtume akamwambia ummak, mamako. Ummak. Kama unataka mtu awe rafiki yako, anastahiki awe rafiki yako, suhubiana na mamako. Haya, nimejua kwamba wa kwanza ni nani? Thumma man, mimi mamangu takuwa rafiki yangu wa kwanza, ndio mtu wa kwanza. Wa pili, Mtume amwambia ummak. Mara Wa pili pia awe ni mama. Watatu ummak, pia awe ni mama. Wanne ndio baba. Wanne ndio sasa baba. Lakini mwanzo angalia mama, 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 mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufu, akamuona bwana mmoja hutufu na mwanamke amembeba kwenye maungo yake. Yule bwana alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, hal addaitu haqqaha? Je, mimi kwanza akamwelezea Rasulullah, innaha ummi laqad jitu biha min al-Yaman, huyu ni mamangu, nimekuja naye nikimbeba kutoka Yaman, nimembeba kuya naye kuhiji. Yeo mtu aweza pengine amekwenda hija mara 4, 5, 6 kwa uweza wake, na hayawahi kumpeka mamake, hayawahi kumpeka mamake. Na si yeye atakaye kumbeba, ni ndege, lakini hata hafikiria tena. Pengine huku pembeni mwambia baby, pange mwakani inshallah utakwenda wewe, mwanzo mpeke mamako, mwate mke keti kando. Huyu anena mimi nimembeba mamangu kwa maungo kutoka Yamani mpaka, kisha auliza, je, itakuwa nimetekeleza haki yangu, jukumu langu yule mamangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, wala zafra min zafarati talaq, wala zile kule kupiga kwato kule wakati wa kutaka kuzaa, ile moya tu, ile moya tu ile bado huyafikisha haki yake. Ile moya sio ule utungu wote makelele wote mpaka pengine azalishwa kwa operesheni. Tena mwewe huifakhiri unena mimi nazaliwa kwa operesheni. Huyo basi mamako amkula dharubu zaidi. Ule alozaliwa kwa operesheni atakayua kwamba mamake, manake ilikuwa tena hakuna tena alternative, hakuna tena mbinu mbadala, lazima apigwe kijembe au mungekufa nyote wawili. Wale waliozaliwa kwa operesheni ndio watakaowaheshimu zaidi mama zao, kwa sababu wamekula dharubu sana miskini, mpaka waambiwe ingawa siku hizi nao wanawake majanja, siku hizi mwanamke henda mwenyewe hospitali mwezi wa ngapi, si sitaki tena dhiki za utungu, kupiga mayowe, kufumua nyee, pasua. Wamekuwa wanawake ukiangalia matumbo utafikiri ni ng'ondo na mitaya kila mahala. Na haswa siku hizi basi hakuna tena ile mitaya, wenyewe henda wenyewe. Lakini wale mambo ya kizamani ilikuwa miskini wakipata dharubu sana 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 sana. Sasa angalia Mtume swalla sallam ahisabu mtu alombeba mamake kutoka Yaman, akaja akahiji naye akatufu naye kwenye maungo, huyo hayatekeleza. Mimi na wewe, mimi na wewe. Haya, nimalizie kisa hichi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba alikuwa amefikiwa kwenye sakarati al-maut, ataka kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma masahaba kwenda kumlakinia la ilaha illallah, na ndio ile hadithi laqinu mautakum la ilaha illallah. Yani ule wakati mtu ataka kufa ni uzuri mmoja wewe hunena la ilaha illallah, usimwambie sema la ilaha, sema la ilaha illallah, wala akisha kunena ule mahututi la ilaha illallah humwambii Muhammadur Rasulullah, kwa sababu kwenye hadithi hakuna Muhammad Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala aljanna, bas la ilaha illallah bas. Humwambii Muhammad Rasulullah, mwate awe vile vile la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha na nena. Na uzuri mwenye kunena asiwe ni katika warithi, sionekane kwamba atakaende hoyo, awe ni mtu kando. Na zingine pengine mtu kando, wewe mbona unena yote ataka afe babetu? La ilaha illallah haiyui, na kama atakufa kwa la ilaha illallah khairi, au awe kwa la ilaha illallah kuliko kufa kwa maudhiko. Kama kufa kwa la ilaha illallah, sote tunataka tufe kwa la ilaha illallah, sio nani ambaye hataki kufa kwa la ilaha illallah. Wale masahaba wakaenda kwa kila kimwambia la ilaha illallah, yeye hugeuza kichwa akifanya namna hii. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakia wakamwambia Rasulullah, ule kila tukinena la ilaha illallah kama hukataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza wazazi wake wako hai, akaambiwa mamake. Akaenda kaitwa mamake, akaambiwa mwanao mgonjwa na uko katika maradhi ya mahututi atakufa, lakini kila tukimwambia nene la ilaha illallah haneni. Je, wewe uradhi na huyu mwanao? Nena mimi si radhi na mwanangu, mwate afe yao yao. Kwa nini mwate? Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale masahaba, nendani kamkusanyeni kuni. Akamuuliza, ya Rasulullah, wataka kufanya nini hizo kuni? Akanena, nataka nimchome, afadhali nimchome hapa duniani kuliko kwenda kuchomwa akhera. Ah, unichome mwanangu? Nimempa radhi, nimemsamehe fi dunia. Kunena namna ile, mmoja naye amekuya baada ya muda katiti, tumwambia ya Rasulullah, ametamka la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize huyu mama, kwa nini ulikuwa umemkasirikia? Aseme huyu alikuwa akimthamini mkewe zaidi yangu mimi, hakuyua kwa ndia aowe, haniui mimi hata kuya kunisalimia, hata kuya kunisalimia, hata ile akheri nana. Alipooa basi amenitupa kunitupa, basi mimi kawa na mimi menena sitomuuliza chochote, nikamkasirikia. Mtume swalla sallam akawazukia masahaba akamwambia, mmeona hasira za mama zimemfanya huyu zimzuilie wakati wa kufa kuitamka la ilaha illallah. Yo ni wangapi katika sisi baada ya kuoa twaketi kwenye nyumba nzuri, mama zetu huvuiwa na mivua. Twaketi twala vyakula vizuri, mama zetu hula zakula poka poka. Twavaa, wake zetu wavaa vizuri vizuri, mama zetu huvaa matambara matambara. Kuna watu wake zao hupanda magari makubwa, mama zao wakapanda matatu, na wana uwezo, lakini nini? Khalas, mama yake amekwisha. La, mama yake hayakuisha. Mama hayeshi akiwa duniani na mama hayeshi akiwa akhira. Katika makosa ni wale wanaosahau wazazi wao baada ya kufa. Hawa ndio waovu zaidi, kwa sababu hii ni kumsahau mzazi wako baada ya kufa si alama ya kuwa wewe ni kijana mwema. Hakuna alama ya kuwa wewe ni kijana mwema ila kwenye hadithi moja tu, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa, ya kwanza sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi, ya tatu au waladin kazi yake yad'u lahu, amuombeao mzazi wake alokufa ni mwema huyo. Amsahau mzazi wake baada ya kufa, hoyo si mwema. Si mimi nilonena, ni hadithi ya nani? Na uzuri hadithi hii hakuna hata mmoja alonena kwamba ina dalili ya udhaifu, wote. Sasa lakini wewe ukiwa umewasahau wazazi wako baada ya kufa, hata pengine Idi pia hukuweza kumtilia dua ule mzazi wako, hukuweza kwenda kule kumtembelea ukamtilia dua, basi hata nyumbani kwako pale ukanena siku kama leo mimi Idi kama hini wazazi wangu walikinivalisha vizuri, ya Rabbi, na wewe hoko mimi siwezi kuwakirimu, lakini wewe ni karimu zaidi kunishinda mimi. Ya Rabbi, hoko hoko walioko wakirimu zaidi ya mimi nilivyokuwa nataka ni wakirimu. Watilie dua basi, hata dua huwezi kuwakumbuka. Kwa hiyo tuangalie namna gani sisi twakaa na wazazi wetu. Wallahi wazazi wako ndio watakusahilishia wewe uitamke shahada, au itakuwa ni sababu ya kukosa kuitamka shahada au ya kutokufa na husnul khatima.
Waliyadhu billahi min dhalik.
Kuwakosea wazazi ni sababu kubwa ya mtu kufa na suul khatima. Mzazi tuwape haki yao kama wazazi. Haimaanishi hauambiwi kwamba usimwangalie mkeo au mke asimwangalie mumewe, lakini wazazi wana haki yao kubwa sana, haswa mama. Jamanini, wallahi mamama hudhulumiwa, mamama hudhulumiwa, mamama hudhulumiwa. Sisi tutaangalia mababa zetu vizuri, tutawafanyia mababa zetu vizuri, tutawasikiliza mababa. Mtu aweza kuambiwa, aweza kuitwa na babake haraka haraka aitike, lakini akiitwa na mama akaona miss call aseme ah, mama nitampigia baadaye. Lakini kama baba, angalia wewe, swala ikiwa ya sunna, mamako amekuita, umeambiwa vunda swala umsikize nani? Mama, si baba, mama. Mama akikuita na swala ni ya sunna, vunda swala ukamsikilize mama. Na hukumu hiyo ni hiyo hiyo simu. Umeona simu na ukaiwa kwamba mama lao nsipoipokea baadaye itakuwa mbalaa. Manake mama mwingine ukimwambia ma samani alikuwa na swali, hamna neno mwanangu. Lakini ulikuwa ukiswali nini? Swala gani zo swalio zisokwenda dobi zikatakata? Tayari yeye hataki kujua. Vunda swala madamu ni ya sunna. Vunda umsikilize mamako. Hii ni swala. Haya, wewe pengine umeitwa fulani ameita. Ndo mimi kuna clip moja nilinena, mamako amekuita ataka kwenda harusini, mkeo amekuita ataka kwenda Hospitali, msikize mama. Huyu atakufa, utapata replacement. Mama utapata? Oh, mke ni mwa replacement watatu tukua. Mama utapata, utampata wapi tena eh? Kuna kijana mmoja ilikuwa kila siku mamake vile ampendavyo akia humwekea karatasi kwenye friji maelezo. Na ule kijana si kijana mwema, lakini mama ni wajua kama nilivyonena, mama akia, mwanangu kuna chakula kwenye friji, kwenye freezer kuna nyama mmekuwekea, sijui kwenye microwave kuna nini. Kila siku upata instruction, mwanangu hivi, mwanangu hivi, mwanangu huyu. Yule kijana siku hiyo amekuya amechoka, akaiona ile karatasi, maelezo ya mama tu hayo. Amelala, asubuhi babake umwamsha, amwambia mamako inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Amekwenda kuzika, akirudi akiangalia ile barua, kumbe imeandikwa mwanangu kia, tafadhali ndo nitukue na mimi unipeke hospitali taabani. Yawa. Ona dharau? Natija. Ya maelezo tu ya mama naye maelezo. Sione ukiona jambo la mamako yataka ubabaike, sijui ana nini, sijui ana nini. Nayua hakuna malipo mabaya kama ya mama. Wewe ikiwa leo mzazi wako mgonjwa, wamtumia mtu kwenda kumpeleka hospitali, hakikisha na wewe ukiwa mgonjwa utatumiwa mtu na wanao kupeleka hospitali. Lakini ikiwa mzazi wako mgonjwa utaata shughuli yote, uende mwenyewe umshughulikie, hakikisha na wewe wanao wataata shughuli yote waje wenyewe kushughulikie. Na ukimwona mtu amefaulu, mara nyingi siri ni kwa yeye msimamia mamake. Na ukimwona mtu amefeli, mara nyingi siri aangalie namna gani muamala wake na mamake. Ikiwa uko hai, patiliza. Ikiwa amekufa, mfanyie dua, lia sana kwa Mola wako. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuona kwamba ulikuwa ukiwa na tafriti, yula kuwa hukusimamia mamako kisawasawa, hukumpa haki kisawasawa, pengine Mwenyezi Mungu akusikitikie. Lakini balaa nyingi husababishwa na kumkosea mama. Na mafanikio mengi, siri na ufunguo ni kumsimamia mama. Tuwasimamie mama zetu, wale ambao mama zao wako hai wapatilize, na wale ambao kwamba wamekwenda mbele za Mungu, Mwenyezi Mungu atawajalia hoko walioko wameturidhikia, na ikiwa wametukasirikia Mwenyezi Mungu atawaridhisha ili watufurahikie. Mwenyezi Mungu awapelekee mema yao walioyafanya, Mwenyezi Mungu atakabalie, na zile dua zetu ambao sisi huwapelekea wao pia Mwenyezi Mungu azikubali hizo, azijalie katika hasanati yao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.